Uchafu.
Mwanafunzi aliyefuzu kwenye mtihani wa KPSEA na kupata alama ya 64 na kuibuka mwanafunzi bora zaidi shuleni sasa amelazimika kuchokora mapipa katika mtaa wa Kware akisaka fedha za kulipia karo ili ajiunge na gredi ya 10. John Mwangi anaishi katika eneo la Mukuru kwa Njenga amesema amelazimika kufanya hivyo ili kufadhili masomo yake. Marion Baraza na simulizi kamili.
Wakati wanafunzi wenzake wanapimwa sare mpya za shule za gredi ya 10, John Mwangi wa miaka 16 anachokora pipa mtaa wa Mukuru kwa Njenga akitafuta kilo moja ya chupa anayouza kwa shilingi 3 pekee.
Babangu akakuja, hiyo siku alikuwa na furaha. Kamuuliza nimepass, nimeitwa shule gani? Akaniambia wewe ngoja tu nitakuambia tu. Sasa after tumemaliza kula supper akanionyesha. Akaniambia nimekuwa admitted to Alliance Boys High School. Kwanza mara ya kwanza nilidhani ni uongo, lakini venye alinionyesha confirmation message kwa ni ukweli, nimekuwa admitted to Alliance.
Baada ya miezi mitatu ya kuchokora pipa eneo la Kware, John ametenga shilingi 1250 pekee ambayo anawazo zitamsaidia kununua baadhi ya mahitaji ya shule.
Unaweza katwa hadi na glasi zimeanguka huku. Watu wanaweza kataa kununua chupa.
Maisha hii ya kazi ya sulubu akiwa mwenye umri wa miaka midogo si maisha aliyotarajia John alipopokea matokeo ya KPSEA. John alipata alama 64 na kuitwa shule ya upili ya Alliance. Babake Nicholas Mwalili ana uso uliokunjamana kwa uchovu wa kubisha milango isiyofunguka toka afisi ya mwakilishi wadi hadi korido za gavana Sakaja. Kilio chake cha ufadhili kimejibiwa kwa sentensi ile ile ya urasimu: rudi kesho.
Niling'ang'ana nione kama naweza pindua shule, ikashindikana. Nikatoka hapa nikajipeleka Alliance, nikawaelezea, wakaniambia mtoto anahitajika shuleni tarehe 12. Mimi sikuwa na uwezo wowote wa kulipa hii karo yenye inahitajika Alliance.
School fees is 54,000 per year. Alafu bado uniform inafaa inunuliwe, vitu za boarding box, yeah.
Huku masaibu ya John yakisambaa mitandaoni, ghadhabu imewaka. Majirani kama Eric Ambuche sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuziba pengo kati ya ahadi ya serikali ya asilimia 100 ya mpito na hali halisi ya kusikitisha mashinani.
Hili janga la watoto kutoenda shule ama kulemewa na maisha iko juu hapa Mukuru kwa Njenga. Vile unaona hii ni list ambayo nilicompile na hawa ni watoto 50 ambao wameperform zaidi ya 60 points, lakini wengi wao bado wanaishi ile maisha ya shida. Kwa hivyo corporate zile zinasikiza mpaka serikali wajaribu angalie jambo hili.
Na bila